Na mtazamaji, tuingie sasa katika mahojiano yetu. Leo tuko na Shosho Jikinge, kikundi kutoka mtaa wa Korogocco. Na kwanza kabisa nianze nawe Harriet Nyokabi Waweru. Je, mbona kikundi hiki?
Mtazamaji wa KTN, kikundi hiki kilianzishwa zaidi ya miaka 10 ambayo imepita, na ni wakati ambapo kulikuwa kumetokea shida katika kitongoji duni cha Korogocco, ambako kuna wakongwe wengi wazee, wamama wazee kama hawa. Na ni wakati ambapo miaka ya hapo mbeleni kama miaka pia 10 iliyokuwa imepita, kulikuwa kumetokea shida ya HIV and AIDS, na ikatangazwa na rais mstaafu ya kwamba AIDS imekuwa disaster, nao washosho wakawa wamewachiwa watoto na watoto wao, neither kutoka kwa upande wa vijana ama wasichana. Na wakati waliachiwa watoto na watoto wao, ikawa ya kwamba mimi mwaka wa 2003 nilianzisha kikundi cha kuangalia hao mayatima, hao watoto mayatima na pia wamama wajane, na tukaendelea. Lakini tulipoendelea hivyo, kulitokea ushauri mwingine ya kwamba neither huyu ambaye ako na HIV and AIDS akishika mama mzee kama huyu ama akishika mtoto mdogo, itakuwa ya kwamba ati hiyo AIDS imeisha. Na ikawa ya kwamba ubakaji ukawa hali ya juu sana sana, hawa wamama kupatwa katika manyumbani, ndani ya manyumba. Na akipatwa ndani ya manyumba, wengine wanakuwa na nia mbaya, wengine wanawadhulumu na wanawaua. Wengi ni wale ambao walikuwa wanakuwa raped na wanauawa. Na wakati mauaji ilitokea hivyo, kuna msichana mmoja ambaye tunamuita Sheila aliweza kupatana na watu wengine ambao wazungu wengine ambao walikuwa wanajua ya kwamba wanaweza kusaidia washosho jinsi ambavyo anaweza kukuja, na kwa sababu ye hana nguvu anaweza kupatwa na anaweza kujikinga. Na hivyo basi mwaka wa 2007 hicho kikundi kikaanza. Tukapata na walimu wengine hata na mavijana wetu wakafundishwa, na wao wakakuja na wakaanza kufundisha. Wakaanza kufundisha washosho, kukusanyisha washosho jinsi ambavyo wanaweza wakanini. Mimi nilikuwa ndani, mimi nimekuwa ndani kwa sababu nilikuwa ninatunza watoto wale ambao wameachiwa washosho.
Naam. Naam.
Na hapo wakati wamewafundisha na wameenda, nikawa ya kwamba kwa sababu nilikuwa na senta ndogo ya kuweka hawa watoto kwa ajili walikuwa wanakosa chakula, wanakosa kwenda shule, nikawa na hiyo senta ambayo ninaweka watoto.
Naam.
Sasa wakati washosho wameshakuwa wakiendelea, ikawa ya kwamba wanahitaji mahali ambapo pa kukutana. Kwa hivyo tunakutananga katika huo uwanja mdogo ambao uko katika hiyo sehemu ya Korogocco, na nikaona ya kwamba siwezi kuwa nje because wengi wao ni wazee, na zaidi ya yote hata wakati mwalimu anawafundisha wanahitaji mtu wa kuwashikia hii.
Oh, wewe una nguvu kidogo.
Nina nguvu kidogo, na hivyo basi na pia kujitia ndani yao ili ya kwamba hata na wao wakaweze kusikia ya kwamba wana jambo ambalo wanafanya. Na zaidi ya yote tukaendelea mpaka kiasi ya kwamba wanakutananga, wanaweza kushona vitu zao. Hata tuna kitu kimoja pale tunaweza kuonyesha, wanaweza kushona hizo vitu zao na kuweza kutafuta market hata kama sio nzuri sana, na wanajipatia mapato kidogo.
Naam.
Na zaidi ya yote hata kuwatambulisha kwa serikali ya kwamba mayatima wako hapa na pia washosho wako hapa wanahitaji.
Oh, vizuri.
Kwa hivyo tunaendelea kuwasukuma na njia aina hii.
Na Veronica, wewe ndiye mwalimu wao.
Mimi ndio mwalimu.
Na yule mkongwe zaidi, yule ana umri mkubwa zaidi katika hiki kikundi ana umri wa miaka mingapi?
95, 90 hata 98 wako.
Kwa hivyo wakati ambapo unawafunza, unajua wengi wanasema kwamba unajua ukifikia huo umri unakuwa kidogo mifupa inahitaji utaratibu. Kwa hivyo unawafunza vipi? Ni kitu cha kwanza ambacho unamfunza mtu ni nini?
Mambo ya kujikinga haina mambo ya ugufu ya mwili. Kwa sababu tukiangalia sisi wote hata kiwete, sisi wote tuko ndani ya hiyo mambo. Lakini vile ilivyo ni techniques zile tunatumia. Kwa sababu tunasema mara nyingi ya kwamba sauti kwanza, mdomo inafanya kazi sana. Juu ukipiga kelele watu watajitokeza na watakuokoa. Haya, ukiwa na macho umeona, si umeona? Kuona ni njia yako ya kujua sasa utafanya nini next. Kuna masikio.
Ambayo itafanya nini?
Mm.
Itasikia kama ni kitu inakuja.
Mhm.
Kuna mkono na kuna mguu yako ya kufanya utoroke.
Mm. Utoroke.
Kwa hivyo hatutumii nguvu. Sisi kile tunatumia ni techniques. Vidole zetu hivi kuonga huku.
Unaweza tuonyesha? Mm. Mm.
Sasa kama saa ile nagonga na vidole hivi na nadhani uliona ni macho natoboa.
Mm. Mm.
Na automatically ukitobolewa macho utaona tena.
Ah.
Kwa hivyo hii ni njia moja ya kukinga.
Mm.
Haya, kuna njia nyingine ya kugonga huku. Unaona unagonga hivyo hivyo.
Mm.
Hiyo ni njia nyingine ya kufanya nini?
Mm.
Ya kujisaidia nayo.
Mm.
Kuna kugonga huku, hii mishipa. Hii.
Mm.
Nadhani uliona Nyariara zaidi sana ndiye alitumia.
Mm. Mm.
Unagonga hivi hivi hivi.
Mhm.
Hiyo saa hiyo unafanya nini? Unagonga hizi mishipa.
Mm.
Umeona tumetumia miguu hivi.
Mm.
Miguu inagonga kule.
Mm.
Na
Naam, ni sawa, endelea.
Usijali, usijali, tuko studio, endelea.
saa hiyo unagongwa huko automatically, hata kama ulikuwa na nguvu gani, kwanza utaanza kufanya nini?
Mm. Mhm.
Kusinzia kidogo, na ninapata nafasi ya kutoroka.
Mm.
Na nikitoroka nitaenda nikipiga duru nikisema no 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 no, ili watu wafanye nini?
Mm. Mm. Oh, ndio sababu mlikuwa mnasema no no no.
No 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 no, help, saidia hivyo.
Unatumia sauti
Oh.
Yeah, tunatumia sauti kwanza, sauti no, hiyo ndiyo muhimu zaidi.
Mhm. Mm. Mhm.
Juu hiyo tukisema ni nguvu, kuna wale hawana nguvu, kuna hawa wakongwe, na hawa wakongwe pia tunawafunza kutumia ka anything wako nayo, kama ni panga, wakitoka shamba wanaitumia.
Mhm. Mm. Mm.
Kama ni mti, hii mti ya kutembea hivi inatumia kuonga huku na kuigiza na huku kuonga, alafu na unatumia hata huku kuonga.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Saa hiyo mara moja ukionga ule hata kuwa na nguvu tena ya kufanya nini, hata kama atakuwa nayo itakuwa kwanza amesinzia, na wewe unapata nafasi ya kufanya nini, ya kutoroka.
Ya kutoroka. Na mami Shosho, umejifunza nini tangu ulipojiunga na hiki kikundi?
Ndilifuja kwa sababu siku ile ndilifuja hii kufundishwa, kuna kijana mmoja alikuja kwangu saa 6 ya usiku.
Mm. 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 Mm.
Hiyo kijana akaniambia nimpatie maji.
Mm.
Ngamuuliza, kwani mimi ni mke wako?
Mm.
Ujue ngifungua hiyo gate kuna mmoja ataenda polisi na mwingine ataenda mosari.
Mm.
Haya, ngamwambia unasikia vile ninakwambia eh? Ngafungua geti, ngarudi nyuma ya mlango hivi. Akiingia, si unajua anakuja straight.
Mm.
Ngamkongea hapa.
Mhm. Pua kabisa. Mm.
Ngamkonga akaanguka.
Mm.
Kuanguka ngakanyanga huko. Kwa mara ngapi?
Mbili.
Akaniambia, shosho, usiniue.
Mm.
Usiniue.
Mm.
Ngamwambia, si nilikwambia mmoja wetu atakuwa mosare na mwingine atakuwa polisi.
Mm.
Ngasema, kwa nini unakuja kwangu?
majirani
Majirani makaamuka.
Wakatoka. Mm.
Makamuuliza, kwa nini, ni nini ulikuwa ukitaka kwa shosho?
Mm.
Akasema ni maji. Kwani shosho ni mke wako?
Mm.
Haya, saa hiyo akaniambia, shosho, nifungulie geti. Ngamwambia, kama ulikujia kwa geti, nitakufungulia geti. Nilikuwa nataka kujua mahali aliingilia.
Mm.
Haya, akasunguka akaingilia mahali aliingilia, akatoka. Sasa na mimi ngalala. Kwa hivyo ngaona kuifuja shosho jikinge ni
Mm.
ilimsaidia.
mzuri na inasaidia kila wakongwe.
Mm.
Todo, kwa sababu akikuja unasema mdomo kwanza.
Mdomo kwanza.
Kwa maana unasema no, munisaidie, no, sitaki mambo yako.
Na saa hizo unamtia zako hizo.
Umemuweka.
Unamwekelea tu bado.
Unamuweka hivi hivi, akikutoka na nyuma unamuweka hivi, unamuweka hivi, unamkonga basi.
Mm. Mm.
Unamkonga hivi hivi basi, akaondoka.
Mm. Mm. Na huyo kijana alitoroka. Hapo hawezi rudi tena.
Hata alikuwa akiniona kama akikuwa pale kwa Fredi, Na mimi iko hapa, anarudi nyuma akapitia njia ingine
Mm. Kwa hivyo imewasaidia sana eh?
sana.
Eh.
Imetusaidia.
Imewasaidia wa mama.
Visa hata vimepungua vya wakongwe kubakwa katika huo.
Zimepungua kabisa.
Mm.
Tunaweza kusema kwamba zimepungua, although it is not 100%, inaweza kuwa ni 98%, kwa sababu tunaweza kusema kwamba tunao wamama hata saa hizi, unajua hili si jambo ambalo ni jambo ambalo si nzuri, sio jambo la kueneza, kwa sababu ni jambo la aibu.
Mm. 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 Mm.
But tunajua kwamba wamama wamesaidika, na zaidi ya yote tumeweka na maombi.
Mm. Unajua kuna yule anauliza kama mnaenda gym kwa sababu naona mko na nguvu kweli. Huwa mnafanya mazoezi au ni
Tunakuanga busy.
Ehe.
Kama saa hizi umesema ya kwamba mlikuwa mnatuhitaji tukuje hapa kwa studio, ni kuji squeeze, kwa sababu tunakuwa busy kabisa kabisa, kila mtu na kwake, kila mtu na lake, lakini siku ya kukutana tunakutana.
Eh. Eh. Ehe. Mm. Na mko wangapi?
Tulianza tukiwa watu 37, tukaenda hivi tukafika 50.
Mm. Mhm.
Tukaona tugawanye vikundi,
Mm.
Ukagawanyika,
tukawa vikundi mbili.
Mm.
Sasa hiyo kikundi bali na baada ya kugawana tumeenda hivi, wengi wetu wametuacha juu ya shida mingi mingi ya mwili,
Mm. Mm.
wengine
magonjwa, wametuacha.
Mm.
Tumeenda hawa wengine nao wameenda hivyo wakabaki wachache, tukaungana tena, tukarudi tuko watu 27.
Mm. Mm. Na wewe ndiye mwalimu pekee ama kuna walimu wengine?
Huyu ni mmoja, ni mwalimu.
Hata yeye ni mwalimu. Shosho, nataka unifunze. Wacha hata niweke hivi vitu vyangu hapa chini.
kuna mwingine
Kuna mwingine mwalimu ya watu young kama wewe, anafunza nyinyi watu young kama
Nataka unifunze kitu kimoja pia. Ehe. Mm.
na ana nguvu,
nyinyi nguvu na ana
Mm.
kama angekuwa hapa ungeona.
nguvu huyo, hata ni boxing anafanya.
Huyu ni
Eh.
Yeah.
tunamtafuta na simu asubuhi tukamkosa.
Eh. Hebu nifunze kitu kimoja shosho. Kile ambacho hata mimi nikitoka hapa nitakuwa nimesema nilisoma kitu kutoka kwa Shosho Jikingi.
Nataka nikufuje.
Eh, usinigonge lakini. Naam, nifunze kitu kimoja.
Ngoja tuefuje na hii.
Eh.
Haya.
Funza na hii
Nifanye nini?
Hii ya mkono,
Ehe.
ya mkono kushika,
ya kumshika mkono, mfunzishe na ya kumshika mkono.
Nasimama hivyo. Eh.
Haya.
Mhm.
Hapana, hawezi kujua hiyo.
Mm.
Maana itakuja.
atajua.
Eh. Ehe.
Ninataka twende kwangu.
Ehe.
Sasa utafanya nini?
Sasa mimi nafaa kufanya nini?
Ungemuonesha na nani?
Hebu nionyeshe. Ehe.
Okay.
Mtu amekuja amenishika.
Amekuja amenishika, hebu nishike Forex.
Mm.
Amenishika hivi.
Mhm.
Kuja.
Ehe. Ha.
Aya, sasa akifanya hivyo
Unaona? Sasa nikifanywa hivi, nikifanya hivi, nijiokoe na acha nimemgonganisha, unajua nitamkuta kama hako aware.
Mm. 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 Mm.
Aanguke huko ama aende na huko, mimi nifanya nini?
Utoroke.
Nikitoroke nikitoa sauti.
Mhm.
kumushika hivi hivi, ninataka twende kwangu.
Haya, kuna ingine
Mm.
Twende.
hivyo, kitu kama hicho.
Mhm. Unakuwa umemwangusha.
Nakuwa nimemgonga ameanguka.
Mm. Mhm.
Kuna ingine unaweza kutwa na group. Group sasa inakuja kukurepu.
Eh.
Hapo ni kutumia ujasiri.
Mhm.
Pia tumesema mambo ya kuomba.
Mm.
Hapo tutatumia ujasiri.
Mm.
Ujasiri ni kuwaongea, kuogelea.
Mm.
Mengine ni 8 ama ni 5 ama ni wangapi.
Mm.
Utaongea na roho safi.
Eh.
Waulize sasa, nyinyi jamani, ni watoto yangu.
Eh.
Na nyinyi wote ni wengi. Na hili jambo ni jambo Mungu alitengeneza. Fanya hivi, nipeta chagueni nani tutaenda na yeye.
Mm.
Nyinyi wengine mrudi,
Mm.
Ni mimi tutaenda na wewe.
tuende na huyu moja. Tunaona?
Naam.
Sasa tukikuja tufike pahali hapo nje ya vile watatuona site yao, nitamfanya nini na nianze kumpiga, nimwache hapo nikipiga duru na niende.
Naam. Mm. Naam. Naam. Na changamoto ambazo mnazipitia ni zipi?
Changamoto tunapitia ni magonjwa.
Mm.
Magonjwa yanakuwa yanawaweza wamama wengi.
Mm, mm, mm.
Magonjwa kama hii sukari inafanya wengine hata wakue hawana nguvu, wengine wanakatwa hata vidole.
Mm. Mm.
Mashida nyingi na pressure.
Mm.
For example, stroke. Kuna mwingine mwenye alikuwa mwalimu tukiwa na yeye, akabaki kwa hiyo kikundi kingine aende sage na huko, pia aligojeka.
Mm. Naam.
Aligojeka stroke na up to now hana nguvu.
Mm.
Hana nguvu.
Mm.
Hata sasa hana nguvu, hata kutoa sauti vizuri haitoki vizuri.
Mm. Naam. Shosho, nini ambacho ungependa kuona kikifanyika? Mabadiliko gani ambayo unataka kuona ili muweze kusaidika?
Sasa ile mabadiliko ingitaka Ni hii washosho masaidio.
Mm. Mm. Mm.
Makisaidio kama ni mahali ya kukutana maone, kwa maana ni kuomba tunaomba, ni kweli.
Naam. Mm.
Na sasa mabadiliko ingine ni kuangaliliwa masilahi yetu ya mwili, ya dawa, kitu kama dawa hivi.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. Mm.
Kwa maana wengi hata ukituona wengi hakuna kazi mataweza kuandikwa, na mwingine na saa ingine anakosa hiyo dawa, anafinyika.
Ni kweli. Mm. Mm.
Hata ukimuona akienda hivi ukaona huyu shosho ni mgonjwa na hatuna na nguvu.
Mm. Naam. Naam. Na najua wakubwa wameangalia na watasikia kilio chenu na watawasaidia.
Sasa kama mataweza kutusaidia na dawa hii wakongwe
Mm. Mm.
kununua nini dawa ni sawa sawa, kana madaktari magakuja Korogocco alafu magatusaidia.
Naam. Na wawe wakiwaletea madaktari labda wanawaangalia. Naam. Mm. Naam.
Changamoto ingine ambayo ningeweza kusema kwa kifupi sana ni ya kwamba hawa wamama, hata kile ambacho kinafanya ya kwamba wengi wanakutwa na hawa watu katika manyumba, unajua ni zile structures zile ambazo ni tumatope na mabati ambayo yamezeeka, ambayo huyo mtu anaweza akaingia.
Kwa ufupi mami. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hata ukisikia akisema gate, ni kageti tu kama mabati
Mm.
Kama bati.
na mabati yale mazee mazee.
Mm.
So kile ambacho ningetaka kusema ni ya kwamba tumeona serikali hivi majuzi imekuja na ikaweka nini beacons, but hiyo haitoshi kwa sababu tuna miaka zaidi ya 40 tukiwa katika hicho kijiji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni kusema ya kwamba watoto wamekuwa, wengine wameenda, wengine wameondoka na wameacha hawa washosho hapo.
Mm. Mm.
Huyo shosho aka ka structure kake yako hapo, amewekewa beacon.
Na. Mm.
Sasa ikiendelea hivyo na hakuna kitu ambacho anaonyesha ya kwamba hapa ni kwako, uweze at least uweze ukajenga, ama serikali inamsaidia anajenga, afadhali iwe inalipa loan kitu kidogo, itakuwa ya kwamba wataondoka tu duniani na shida.
Wajenge, waje. Mm. Naam.
So kwa hivyo serikali ijue ya kwamba kuna watu wako mahali pale na wanahitaji kuinuliwa hata kabla maisha yao hawajatoka hapa duniani, waache kutoka duniani na mateso.
Naam. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Shukrani sana kwa muda wenu. Tumalize tukifanya nini? Kwa sababu sasa tunafunga. Ya, ya. Nimeona ya macho.
Haya, fanya hapa.
Asante sana mtazamaji kwa kuungana nasi kwenye taarifa za Dira ya Wiki tangu tulipoanza. Sina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nasema kwa heri na kutakia wikendi njema. Tukutane juma lijalo. Jina langu ni Zubeida, mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni Gideon Mbogo.